Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Huyu ambaye ameamua kuja kuwekeza katika soka la Tanzania kama ambavyo amewekeza katika vilabu, alivyowekeza katika investment zingine kama za simenti na viwanda vingine, ni kwamba ameahidi kutoa fungu nono kwa ajili ya kulipeleka Yanga hiyo ili liweze kusaidia katika ukarabati wa uwanja maarufu wa Jangwani ule ambao unaitwa Kaunda Football Stadium. Naam, wengi wapenzi watazamaji wa Vumbua TV na mashabiki wa Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, hii itakuwa ni habari muheri na buheri kwa afya kwao, kwani uwanja wa Kaunda ndio uwanja ambao uko jirani na ofisi au makao makuu ya Jangwani, yani ya Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam. Na uwanja huu una historia ndefu, kwani ndio viwanja ambavyo pia waasisi wa nchi yetu hii, yani tunazungumzia Mwalimu Nyerere na wengine wengi, waliweza kuutumia katika mazoezi yao pale walipokuwa wanagombania uhuru. Hivyo akitokea mtu ambaye kwa mantiki hiyo ni kwamba uwanja wa Kaunda kiukweli utakuwa katika viwanja ambavyo vitakuwa katika hali nzuri, na lengo la mheshimiwa huyu Aliko Dangote ni kufanya uwanja wa Kaunda uwe wa mazoezi, lakini ambao una uwezo wa kutengenezewa viti ambavyo kiukweli viti vya watazamaji ambao watakuwa wanatazama wachezaji wetu wanaofanya mazoezi pia. Na ameongelea kuhusu vyumba vya kubadilishia nguo katika uwanja huo ambavyo vinaweza vikawa katika hali nzuri na kuwafanya wanajangwani wakae katika mazingira mazuri. Hivyo kwa ahadi hiyo aliyoitoa, na amesema kabisa yeye sio kama yule wa upande wa pili Mo Dewji ambaye mpaka sasa wanamwambia atoe pesa kwa ajili ya kukarabati wa kutengeneza uwanja wa Bunju hajaweza, lakini yeye anasema advertise yake kabla hajaingia katika kuidhamini klabu ya Yanga, cha kwanza anarekebisha miundombinu, na uwanja wa Kaunda anasema ndio utakuwa kipaumbele chake cha kwanza katika kuhakikisha kabisa kwamba Yanga inakuwa miongoni mwa klabu ambazo zina viwanja vingi, viwanja vizuri, viwanja standard ambavyo wachezaji wake wanafanya mazoezi, kwani haiwezekani mchezaji wa kimataifa akaja akaona makao makuu ya klabu yako vile na kuona kabisa kwamba itakuwa ni miongoni mwa klabu maskini. Lakini anasema ujio wake yeye kama Aliko Dangote ni kuinufaisha Yanga ili aweze kutengeneza biashara zake Tanzania, lazima ashirikiane na
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.